Uko vipi? Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kama wewe ni mwenyeji, asante kwa kujiunga nami tena mara nyingine. I hope that you are doing fine wherever you are. If you have not subscribed to my YouTube channel, please do so. I need you right now. So, my channel, siku zote huwa naiita Busara Naaman's Diary, lakini I think I'm going to change it to Busy Busara because I think I'm a very busy human and that name really fits my channel. So from today henceforth it will be Busy Busara, and natumai kwamba utajiunga nami tuendelee kuwa busy pamoja, manake najua hakuna mtu ambaye ako free saa hii. Sisi wengi wetu tuko busy sana. Kabla sijaenda mbali, let's talk about what I'm wearing today. I'm in a beautiful jersey all the way from Espanyol. Mi amor. Señorita Princesa. Aha, nimevalia jezi ya Kiespanyola hapo all the way from Spain and I'm feeling myself right now. Wacha tu, it's a weekend. I know it's a busy weekend, so sometimes ni vizuri tu kufanya vitu zenye unapenda. Haya basi, moja kwa moja tuzamie mada yetu ya leo. Unajua katika mitandao ya kijamii nilikuwa ndani ya mtandao wa Twitter naangalia angalia mambo hapa kule, vitu zina trend stories, na nikaona kitu ambacho kimenigusa. Masculinity Saturday. So walikuwa wanazungumzia mambo fulani, wakasema kuna vile vitu ambavyo mwanamke anafaa kuwa navyo kama unataka kumuoa. Yaani nazungumzia wife material. What material ndio inatengeneza huyu wife material. Kuna mtu aliandika kwa mtandao, mtu mwenye ako na msukumo mkubwa sana katika mitandao, alisema kwamba ukiona mwanamke ambaye ako na tattoo, ukiona mwanamke ambaye ako na piercings, amejitoboa sehemu karibu kila mahali ya uso, pengine kitovu, pengine kila mahali, wengine wanatoboa hapa, wengine mdomo, wengine macho. Ukiona mwanamke pia ametoboa toboa kila mahali, a lot of piercings, na pia ako na nywele crazy styles, colored hair and hizo vitu zote, ati that's not a wife material. Akasema hapo clearly, akasema run and don't look back, go, because that's not a wife material. So I was like, why are we women subjected to that kind of judgment? Maanake nishaona wanaume wengi ambao wako na nywele rangi rangi za ambazo za kawaida, wamenyoa mohawk, hairstyles weird, weird colors on their head, they have piercings, and they are men by the way. Piercings si masikioni, si puani, si mdomoni, si machoni, nishaona. Wako na tattoos kila mahali, lakini wanaoa bibi anayetaka, anaoa msichana anayetaka. Lakini mbona si wasichana tukifanya vitu hivyo tunaambiwa si wife material? So here is the thing, kila mtu ako na lifestyle yake. Mimi pia ningekuwa naweza ningefanya hizo vitu zote, lakini kwa sababu moja ama nyingine sijaweza kufanya hivyo. Let's go back kidogo. I was a dancer, and you know that how dancers look like, you know how dancers dress, their appearance. Most of dancers, let's talk about female dancers, they have weird hair colors, weird, crazy, beautiful hairstyles. They have tattoos, they have piercings on their faces, kwenye kitovu. Like they are these crazy creatures, and I liked it. But then for me, situation yangu ilikuwa tofauti kidogo. Kwa sababu gani? Siwezi kutoboa because I have keloids. I know many people don't know, but I have keloid on my ears. Keloids, I can't pierce. Skin yangu hairuhusu sindano ama vyuma. I react to those kinds of stuff. So sikupata chance ya kupierce, but ningekuwa naweza, nakwambia, ningekuwa nimetoboa, na ningetoboa pua, ningetoboa kila mahali, lakini sasa mwili wangu hauruhusu, na nimetoboa mara ya kwanza nikafura, ikakatwa, nikatoboa mara ya pili. So I felt that there's no need. And now that my body is reactive to vitu vigeni na vile vile sababu ya keloids, nikawa nimeenda kuuliza daktari kama naweza kutattoo, akaniambia it's not a good idea for me to tattoo because my skin is so reactive, so niachane mambo ya kutattoo. Then weird hairstyles, crazy hairstyles, I wish I could, but then I have this type of hair, huwezi fanya hizo vitu zote with my type of hair. Man, nywele yangu ni steel wool. We acha wewe. You cannot do anything, it's so painful. So nikaamua tu nitakuwa nafanya hivi ama nitakuwa nalaza tu nywele. So hata when my time when I was dancing, nilikuwa naeka styles. I look like a choir lady. I was a lost human, and it's okay because My body could, so I'm a dancer. Hata nikienda mahali kudance na mabeshte zangu, unapata tu kwenye nywele ya blue, pink, orange, piercings all over, eh? Style, unapata tu pierce, kuna tattoo, watu wakivaa hivi crop top, tattoo inaonyesha kwa tumbo, so lovely, so sexy. But then there's Busara. I look like demu wa kubeba handbags. Nilikuwa nakaa ule msichana kusaidiana kubeba handbags, but then nilijikubali tu kwa sababu najua mwili wangu ruhusu, lakini kumbe God knew that maybe one day I'm going to end up with this type of job. I'm a news anchor and a news reporter, and according to the nature of my job, I cannot have a lot of piercings on my hair, my face. I cannot have tattoos on my hands, on my neck. I can't kwa sababu kazi yangu pia nayo kidogo haiendani. Kuna watu wako nayo, lakini unaambiwa hata ukiwa nayo basi uweke mahali penye inafichika kwa sababu it is distracting. So in one way nilikuwa natamani nifanye hizi vitu, in another way sikufanya kwa sababu pia Mungu alikuwa anajua siku moja nitakuwa hapa, so ilinisaidia sana kwa sababu ningekuwa nimefanya hizo vitu zote sasa pengine singekuwa hapa penye niko. But then I'm not judging. If you want to tattoo your body, do so. It's your body. If you want to pierce, do so. But then people should not judge you for that. On the other hand, ladies, najua wasichana ambao sahii tuko university, tuko college, ama ndio umemaliza form 4, ndio unatafuta maisha, utakuwa unajiambia, let me tattoo my face, let me tattoo my neck. Before you do that, look at yourself. What do you want to be when you grow up? What do you want to be in the next 5 years? So kama uko college ama uko university na unasomea engineering ama unasomea law, unasomea teaching, you cannot tattoo your face. You cannot pierce everywhere. Profession matters. You cannot be a doctor or a nurse with tattoos huku kwote, huku kwote. You won't even get the job during the interview. So unless you're going to be in the entertainment sector, unless you're going to be an artist or a singer or a dancer or a choreographer or an actor, actress, you can do so. But then before you do so, please think twice. Kaa chini jiulize, miaka 5 ijayo mimi nataka kuwa nani? Miaka 5 ijayo nataka kufanya kazi gani? Miaka 5 ijayo mimi najiona nikiwa wapi? Maanake unaweza fanya vitu sasa, then ikifika huko mbele uje ujutie kwa sababu you did not calculate vitu zako vizuri. Hey, leo ni kizungu nimekiboronga mpaka siamini kama ni Busara. Huyu ni Busara kweli? Ama nijua amevaa jezi ya Kihispaniola? Naona boronga boronga. So hayo tu ndo mawaidha yangu. But I'll still insist, it's not good people to judge women. Let them be. Kama anataka tattoo na wewe unaona wewe wife material yako si wa tattoo, si uache wewe mwenye hana tattoo, tafuta mwenye hana. I mean, mwenye ako na tattoo achana naye, tafuta mwenye hana. Ukiona huyu ako na nywele color weird na pengine hutaki ama amenyoa mohawk kama amefanya nini, so unamwambia tu mimi nakupenda sana, nataka nikuoe, lakini nataka nywele yako uache kufanya hivi, ufanye hivi, mtasaidiana. Kama ni piercings unaweza mwambia atoe ifunikike, kwa sababu being a wife material is not about the appearance. Being a wife material is a person who is loving, a person who is supportive, a person who is respective, a person who is a good listener. Hizo zote, a disciplined human woman. It's not about her appearance. How kind is she? Is she caring? That is what you look for a wife bwana. Achana na hizi vitu ati tattoo sijui nini. But yote tisa, tattoo ukichora, chora ukijua unaangalia wapi, chora ukijua kazi yako ni gani, unataka kuwa nani miaka 5 ijayo. Nikiondoka, kina dada, ladies, even gentlemen, katika hii maisha lazima tujifunze mambo mawili matatu. So nikiondoka na kuacha na wasia wa busara. Huu ndo wasia wangu. First, be disciplined. Kama mwanamke, kama mama, kama msichana, kama kijana, discipline ni muhimu sana. Pili, jamani, tule vizuri, maanake magonjwa siku hizi yamechacha, lazima tule vizuri. Practice healthy eating, tuachane na hizi vitu junk junk huku, masukari mingi, it's not healthy. Nne, nimesema nne ama tano? Right now I'm in a journey. I'm trying to slim. I'm a mother of one. I new mother, so I'm trying to slim. So hizi ndo vitu ambazo nafuatilia saa hii, nakula kidogo. I can't go to the gym, but then I exercise. I make sure I walk. I have my daily walks. I do some exercises kwa nyumba. I dance dance because Once a dancer, always a dancer. Tatu, sometimes read. I know it's tough reading. Kuna social media, kuna series, kuna movie. It's good to read. Read books, honey. Read, read, read. Ingine, lala, pumzika, kwa sababu usipopumzika unaharibu hata ngozi yako, macho yako yataanza kuwa na wrinkles mapema. Hebu niangalie. Nasema hivyo pengine hata mwenyewe nakesha. Lala, pumzika, kwa sababu ukipumzika pia mwili nao unakupa thank you yake bwana. Halafu focus katika ndoto yako, purpose yako, unataka kufikia nini miaka 2 ijayo, mwaka mmoja ujao, miaka 5 ijayo. Focus, focus, na Mungu atakuwa mbele yako. Na cha mno, omba, pray, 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 pray. Keep God first in everything. So huo ndo wasia wa busara katika hii video ya leo. Kama huja subscribe, subscribe. Niko na video mingi hapo nyuma, watch zote, like, share, and most of all, SUBSCRIBE. Have a nice Sunday, have a nice weekend, and may God bless you. And bye. Tukutane next Sunday.